Hamisi Suleiman ana taarifa zaidi.
Wananchi hao wametoa shukrani hizo wakati wafadhili wa mradi wa nyumba 100 za makazi, zahanati, bekari ya kuchomea mikate, msikiti na shule ya sekondari walipotembelea kijiji hicho maarufu kijiji cha nyumba 100, ambapo pia walitoa misaada mingine mbalimbali.
Niaba ya wakazi wa majumba 100, ninachotaka kusema tu kwa muhtasari ni kwamba ndugu zetu hawa wamefanya kazi kubwa, kwa sababu kuna baadhi ya wakazi hapa walikuwa hawana makazi maalumu. Kuna kina mama hapa wana watoto mayatima, kuna kina mama ambao ni wajane. Wote wamefaidika kutokana na mradi huu ambao uliojengwa na donazi wetu hawa.
Mwenyekiti wa taasisi ya wanazuoni wa Kiislamu nchini Sheikh Ramadhani Ndauga amesema kazi iliyofanywa na wafadhili hao ambao ni wanawake inaonyesha kufunguliwa kwa milango ya kheri ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo taasisi hizo kutoka nje zimeendelea kujitokeza katika kusaidia jamii.
Ni kuonyesha jinsi gani kina mama wana nafasi kubwa sana katika kuinyanyua jamii. Ninyi wote ni mashahidi, mmeona hapa hii kazi iliyofanyika hapa, misaada hii iliyotokea hapa katika kijiji hichi, kuanzia msikiti, shule, majumba, dispensari, sehemu za bekari na sehemu za ushonaji na sehemu za ufundi stadi kule. Hizi zote ni kazi za hawa kina mama ambao mmeshuhudia wao kwa juhudi zao wameona ni bora waje wachangie mchango wao.
Niwaombe tu ndugu zangu tulopata mradi huu, tuutunze mradi huu, tujitahidi kuutunza kwa kutengeneza mazingira mazuri ya usafi, kutengeneza bustani, kupanda miti, ili mradi hichi kijiji kiwe kimependeza na kiwe kizuri, hata wakija tuone kuna na miti mbalimbali ya matunda na vitu kama hivyo, ili nasi tuweze kufaidika inshallah.
Katika ziara hiyo, wafadhili hao wametoa baiskeli kwa wanafunzi wote 140 wa kike na wa kiume, cherehani 65 kwa wanafunzi wanaofanya mafunzo ya ufundi pamoja na zawadi mbalimbali.
والمسجد تقيمون فيه الصلوات وتنتفعون بالمدرسة وتنتفعون بالمخبز وبالمستوصف، ونتمنى لكم إن شاء الله الرخاء والسعادة والتعليم والتقدم، ونرجو من الله العلي القدير أن يتقبل إن شاء الله.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Mahakama ya Tanzania imepiga hatua kubwa katika utawala, uwajibikaji na